بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. فيكيا قول المصنف رحمه الله: أما بعد، فإني قائل وبالله أثق لتوفيق الصواب من القول والعمل، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنزل الله القرآن على نبيه صلى الله عليه وسلم وأعلمه فضل ما أنزل عليه، وأعلم خلقه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم أن القرآن عصمة لمن اعتصم به، وهدى لمن اهتدى به، وغنى لمن استغنى به، وحرز من النار لمن اتبعه، ونور لمن استنار به، وشفاء لما هو في الصدور، وهدى ورحمة للمؤمنين. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله أنزل الله عز وجل القرآن على نبيه صلى الله عليه وسلم، قال: كما ورد ذلك في آيات كثيرة سيشير المصنف رحمه الله تعالى إلى شيء منها. الله سبحانه وتعالى ameiteremsha hii Qur'an kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama zilivyokuja aya nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Atataja baadhi yake المصنف رحمة الله تعالى عليه. قوله وأعلمه فضل ما أنزل عليه وأعلم خلقه في كتابه وعلى لسان رسوله عليه الصلاة والسلام أن القرآن عصمة لمن اعتصم به، أي مانع من الهلاك. الله سبحانه وتعالى akamjuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam fadla ya kitabu hiki alichomteremshia, bali akawajuza viumbe wake katika kitabu chake na pia kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa hii Qur'ani ni ngome na kizuizi kinachomzuia mwanadamu kutokamana na kuangamia. Faman i'tasama bilqur'ani naja wa salima, yoyote atakayeshikamana na Qur'an basi huyu ataokoka na kusalimika. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akatuamrisha kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala sote, Na baadhi ya wafasiri wakasema kinachokusudiwa hapa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wakataja ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akatuamrisha kushikamana na hiki kitabu. Wahudan liman ihtada bihi. قال الشيخ وقد ورد هذا المعنى في آيات كثيرة. Hii Qur'ani ni uongofu kwa yeyote anayeichukulia kuwa ni mwongozo wake, na hili limekuja katika maana yake kwenye aya nyingi za Qur'an. Minha qaulullah ta'ala, miongoni mwa aya hizo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza kwenye yaliyo sawa kabisa. Hakuna chochote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho isipokuwa ni maamrisho yaliyo sawa kabisa. Al-Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah ta'ala, sahibu Adwa' al-Bayan, alipokuwa aifasiri hii aya alifasiri kwa takriban mujallad nzima, mujallad biakmaliha, tafsiri ya inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kivipi hii Qur'ani yaongoza katika kile kilichokuwa sawa? Akataja faida nyingi sana. Wal-Imam Shanqiti rahmatullahi alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala huyu bwana alimruzuku ilmu kubwa sana, hasa katika upande wa tafsiri. Alifasiri katika mojawapo wa vikao vyake, na ashirta zake ziko, ukienda kwenye mtandao utamsikia. Alifasiri aya udkhulu misra katika masaa 4, na hakuna faida ambayo ameirejelea. Na nenda kamsikilize, utamsikia anavyozungumza. Al-Shanqiti alikuwa akizungumza kama wayavuta yale maneno, na subhanallah, subhanallah. Nenda kaangalie viumbe wa Allah ambao Allah amewaruzuku ilmu ya ajabu sana. Walillahi alhamdu wal minna, ni mtu ambaye ameishi katika asri ambayo amerekodiwa. Lau kama ungelikuwa waelezwa usingeamini. Ungelikuwa waambiwa al-Imam Shanqiti ana ilmu hivi, pengine ungesema labda watu wa kale. Amemsomesha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Nenda kasikilize kisha usikie, ujue Allah aumba katika waja wake na huwapa katika ilmu ajabu sana. Rejelea Adwaul Bayan uangalie tafsiri ya hii aya na faida nyingi alizozitoa kuonyesha namna gani hii Qur'ani yatuongoza katika lile ambalo ni sawa kabisa, mpaka katika baadhi ya mambo ambayo leo wengi katika watu wayapiga vita, kama suala la taaddud azawjat, mtu kuoa zaidi ya mke mmoja. Akilizungumza na fawaid zilizoko ndani yake ni nyingi sana. Kirejelea katika tafsiri ya hii aya utayaona. Na alifariki kabla ya kumaliza tafsiri yake, kisha mwanafunzi wake Atiya Salim akaikamilisha. Kwa hii Qur'an ni yenye kuongoza kwenye yaliyo sawa kabisa. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema ya kwamba watapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Qur'an ni mwongozo kwa yule atakayechukulia kuwa ni mwongozo wake. Wa ghinan liman istaghna bihi Faman istaghna bilqur'ani an ghairihi kana ghinan lahu, yule anayetosheleka na Qur'ani kutokamana na chochote kingine kisichokuwa Qur'an, katika vitabu ambavyo havina faida kama vitabu vya falasifa au kwa mfano vitabu ambavyo hukumu zake zimefutwa na Qur'an kama Taurat na Injili, basi Qur'ani itamtosheleza. Wa haqiqatul ghina, na uhakika wa mtu kutosheleka, ghina nafs, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nafsi yako kuwa imetosheka. Wa illa falmalu la yuhaqqiqu alghina 'inda sahibihi, mali haiwezi kuhakiki kutosheleka kwa yoyote aliye na mali. Kwani kiwango gani cha mali ndio ataambiwa mtu sasa hapa ametosheleka? Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukupa mali ambayo kabla yapo ulikuwa hauna. Kwa mfano, kuna hoteli kila siku wapita wewe, ukiitizama ukasema ningelikuwa na uwezo mimi ningekula pale. Mfano, Allah akakupa uwezo ukala. Siku ya kwanza utaona ajabu, ah, leo nimekaa na la hapa. Siku ya pili, siku ya tatu ushazoea. Sasa subhanallah, ile nafsi vile haitosheki, utaona nyingine ya juu zaidi, sema sijakuwa na uwezo mpaka niweze pale. Allah akupe uwezo uende katika iliyo juu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu umepazoea. Sasa huoni kama una kitu, nitakuwa nacho nikipata hapa. Kwa hivyo hakuna mipaka ambayo pengine mwanadamu amewekewa, akifika hapa atatosheka katika mali. Mahma a'taka Allahu min al-amwal, vile atakapokupa Allah katika mali, maadamu hajakupa qanaa na kutosheleka, basi huwezi kufika mahali mtu akasema hapa nilipofika patosha, bali kila unapofika utapazoea, utapaona bado kuna kwingine waweza kwenda zaidi. Wa hakadha dunya. Na muulize yote mwenye mali kama haya maneno, mimi sina mali, sijui kwa nini nazungumza hivi, kufikiri na mali sina, lakini najua ni hivyo. Na kama huamini muulize yote ambaye Allah anampa mali, kama haya maneno tunayozungumza hayako sawa. Mwenye mali atamani kutembea na gari fulani, akishanunua ile gari akitembea nao aona si kitu cha kawaida tu, ingelikuwa na gari fulani. Sio kuwa ile gari nyingine ya ruka, ni ile ile tu. Lakini hatosheki mtu kwa kuwa na mali nyingi, atatosheka wakati nafsi yake ikiwa imetosheka. لأن الإنسان في الغالب مهما جمع من المال فلا تزال نفسه تتطلع إلى الزيادة. Kwa sababu nafsi namna ilivyoumbwa, vile Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoiruzuku katika mali yahitaji juu zaidi, vile atakavyoruzukiwa katika mali wahitaji juu zaidi. Wa fil hadith, maneno haya tunayozungumza yana ushahidi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, law kana libni adama wadin min dhahab, lau kama mwanadamu angelikuwa ana bonde zima, bonde baina ya majabali mawili amejaziwa dhahabu. Fulani we njoo, hii yote yako, hii yote hii yako, nenda kauze mali yote unayoiona hapa ni yako wewe. Ahabba anna lahu wadiyan akhar, atapendelea lau kama angelikuwa na bonde la pili, lile moja halimtoshelezi. Walan yamla afahu illa turab, Hakuna kitakachomjazia mwanadamu akatosheka isipokuwa atakapozikwa akajazwa mchanga. Ule mchanga anapofunikwa nao sasa kaburini, pale ndio antosheka. Wallahu yatubu ala man tab, na Allah humsamehea yule anayetubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallama hili amelizungumza, innamal ghina ghina nafsi ya ikhwani. Wallahi hili jambo ni hakika kama alivyolizungumza Mtume sallam. Hakuna mtu katika watu wawili hawa atatosheka. Mtume sallam asema ithnani la yashba'an, watu wawili hawa hawawezi kushiba, lakini mmoja yuko katika kheri na mmoja yuko katika mtihani. Talibu dunya wa talibu ilmi, mwenye kuitafuta dunia hashibi na mwenye kuitafuta ilmu hashibi. Hawa watu wawili hawashibi, lakini huyu mmoja yuko kwenye kheri na huyu mwingine yuko katika mtihani. Talib ilmu hashibi na ilmu, kila siku anapozidi ilmu yake azidi kutamani lau kama angelikuwa na ilmu zaidi. Leo ajua hiki, kesho ajua kile, kesho ajua, kesho kutwa ajua hiki, hivyo hivyo asongea mbele katika ilmu. Na vile atakavyokwenda, ukitaka kujua talib ilmu yuko hai katika kutafuta ilmu kwake, utamuona kuwa mbali na kuhudhuria katika hilaq za ilmu, pengine labda amefika martaba ya kuwa iwaweze yeye mwenyewe kujisomesha, kutafuta katika vitabu mbalimbali. Utamuona hatoki kwenye maduka ya vitabu mpaka afilisika. Afilisika, lakini ana mpaka kuna watu huchanganyikiwa, wewe huchoki na hivyo vitabu bwana? Kila siku unanunua vitabu, wewe huchoki? Ndio tamaa aliyojaliwa talib ilmu, hashibi na ile ilmu anitafuta. Na talibu dunya kadhalika, hashibi na kuitafuta. Sasa wewe talib ilmu usichanganye haya mambo mawili. Wewe hushibi na hiyo ilmu kisha waitaka na dunia pia, utageuka utakuwa kule kwingine. Kesho mtakuja kuwa maimamu, mtakuja kuwa walimu. Msiiangushe hii ilmu kwa kuichungulia dunia. Ikiwa waitaka dunia, kuanzia leo usipate taabu kulala kwenye vitanda vya kunguni. Ukiamka asubuhi wajiparapara, tabu hii ya nini? Nenda zako kafanye kazi huko, katafute dunia yako kabisa, usishughulishe na ilmu. Ikiwa waitafuta hii ilmu kwa ajili ya dunia, basi uko kwenye hatari kubwa sana, na wala hautakinai maisha yako. Sasa ndio pale washangaa, wamwona mtu kazi yake ni mwalimu, asomesha watu. Lau kana libni adama wadiyan min dhahabin ahabba anna lahu wadiyan akhar. Kumbe yeye ni yeye anayezungumza, ndio yajieleza sasa. Walan yamla afahu illa turab, kumbe ni yeye ndio ajizungumza. Kisha ambia watu watakana mkinai, na yeye haja kinai. Mwanzo anza wewe talib ilm, na hakuna kitu kitakachokinaisha kama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie moyo uliokinai. Ule moyo ukishakinai dunia, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Ukiwa na moyo wa kukinai, wewe na mwenye kuimiliki dunia na vilivyomo katika hii dunia, kwa mfano mmoja yuamiliki dunia nzima, yampewa yeye, hamna tofauti, hamna tofauti ikiwa wewe wakinai. Na hapa ndiyo palipo na mtihani mkubwa sana. Alqana'atu kanzun la yafna. Warabu wakwambia alqana'atu kanzun la yafna. Kukinai ni treasure, ni kanz ambayo haiishi. Waweza kumwona mtu hana kitu, lakini ukimtizama, mashaallah, mambo yako mazuri, wewe kwambia mazuri sana. Kwani kuna jambo zuri zaidi ya Allah kukupa qanaa, kuwa umekinai na kile ambacho Allah amekupa? Alhamdulillah.
Si watembea watungulia tu, fulani akipita na gari, wewe uliona lile, huyu akipita naye umeona mvaa kanzu namna gani, yule akipita umeona, baba wewe utakufa wewe kwa unaona huyu unaona yule unaona yule. Lakini angalia mambo yake tu, kile ambacho Allah amemruzuku, alhamdulillah. Qala wa hirzun minan nar liman ittaba'ahu, ay waqin minan nar wa junna. Hii Qur'an ni ngao inaomzuia mtu kutokamana na moto wa Jahannam, lakin laysa likulli ahad, si kwa kila mtu. Wa inma liman ittaba'a alquran wa amila bihidayatihi, ni kwa yule ambaye ataifuata hii Qur'an na ile miongozo iliyo katika Qur'ani akaifuata. Wa nurun liman istanara bihi, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilayka nuran mubina. Allah akaita Qur'an ni nuru iliyo wazi. Walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadihi. Allah asema tumeijalia hii Qur'ani ni nuru, tunawaongoza tunaowataka katika nini? Katika waja wetu. Wa shifaa'un lima huwa fi sudur, ay min al-amrad min shubuhat wa shahawat. Na hii Qur'ani ni dawa na ponyo kutokamana na maradhi mbalimbali ya shahwa, ya shahawat, kadhalika maradhi ya shubuhat kwa namna zote mbili. Washubuhatu qadihatun fil ilmi wal iman, shubha huingia zikatia dosari ilmu ya mtu na imani yake. Washahawat qadihatun fil iradati wal amal, na shahawat zaingia katika kuharibu irada, nia ya mtu na amali yake. Ataka kufanya jambo lakini kwa ajili ya shahawat zile yaweza kumzuia na kumweka mbali na ibada. والقرآن شفاء من هذا وهذا لمن وفقه الله سبحانه وتعالى لحسن مداواة قلبه بالقرآن. Qur'ani ni dawa ya vyote viwili kwa yule ambaye Allah atamwafikisha kuiponya vizuri au kuuponya vizuri moyo wake kwa kutumia hii Qur'an. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qawluhu wa hudan ay lililmi an-nafi'i wal 'amali as-salih. Qur'an ni mwongozo unaokuongoza wewe katika ilmu iliyo na manufaa na amali njema. Wa qawluhu wa rahmatun fihi tanbihun ala ma yatarattabu ala al-'amal bihidayati al-Qur'an min khairin wa barakatin wa ihsanin wa in'amin fi dunya wal akhirah. Na hapa aliposema wa rahma, ndani yake kuna tambihi ya yale yanayopatikana katika matunda ya mtu kutendea kazi miongozo ya Qur'an, kuwa ndani yake kuna kheri, kuna baraka, kuna wema mwingi wa Allah subhanahu wa ta'ala atakaoupata na neema katika hii dunia na kesho akhira. Sijui kama ushamuona mtu ambaye kweli ameshikamana na Qur'an kuisoma na kuifundisha kwa mfano na kuitendea kazi, ukamwona apata tabu. Hapati tabu hata siku moja. Haiwezekani anayejishughulisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kisha apate tabu. Na hii siri nawapa. Wakati tulivyokuwa tusoma, wakati tulivyokuwa tutafuta ilmu, walikuwa wakija watu ambao watutia shaka katika riziki. Sikumbuki ni watu wangapi, idadi ilivyokubwa, ambao tulivyokuwa tusoma walikuwa wakiuliza, alafu utafanya nini? Basi kuna wengine wana afadhali wasoma jamia, labda pengine watapata shahada. Kule tulikosoma tusoma chini ya miti, kwenye halakati namna hii misikitini, hakuna shahada, hakuna chochote.
Sasa hapa ndiyo maswali yazidi kuwa mengi zaidi, na shetani yokufuata pia. Kweli wewe wajua ukimaliza hapa utakwenda wapi wewe? Utaishi vipi wewe? Na sasa hivi nina hakika kuna baadhi yenu maskini wana mtihani wa baadhi ya watu katika familia zao, wawauliza pia maneno kama haya. Kisha huko kusoma kwako kote elimu ya dini, alafu utafanya nini? Lakini kila miaka ikisonga utazidi kuwaona watu kama hao, kumbe walikuwa wajinga wa mwisho. Nakwambia ukweli, sijaona watu wajinga kama watu wanauliza swali kama hilo. Kwa nini niulize? Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Nani ambaye anashaka na hii aya aseme mimi naishuku, si Muislamu? Ukishuku hii aya wewe si Muislamu. Nini maana yake hii aya? Allah subhanahu wa ta'ala asema man amila salihan, yoyote mwenye kufanya amali njema. Hivi kuna amali njema kama mtu kutafarrak kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna amali njema bora kuliko mtu kutafuta ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kufahamu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam? Man amila salihan min dhakarin au untha, awe mume au mke, wa huwa mu'minun, sharti awe ni mu'min. Allah asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyu sisi tutampa maisha mazuri. Chukua hii kwetu, guarantee. Allah atoa guarantee kuwa huyu tutampa maisha mazuri. Sasa ikiwa mtu atafuta mahali ambapo pana guarantee ya future ya kisawasawa, basi aiangalie vizuri hii aya. Maanake kuna watu wazungumza kisha alafu mustakbali wako utakuwaje? Ya akhi, almustakbal fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Huo ndo mustakbal akhira. Nani hapa na hakika ataishi dakika 5 zinazokuja? Nyingi, moja tu, sekunde 5 huwezi kuwa na uhakika utaishi hapo. Kisha mmekaa, mustakbali wako utakuwaje? Mustakbali wewe una uhakika gani utaishi? Wangapi waliozaa watoto wakawa wakawa wakawa? Kwa mfano amemsomesha katika dunia, akasoma nursery, akasoma primary, akamaliza, akasoma secondary, akamaliza, akapita, akasoma university, akamaliza, akasoma masters, akamaliza, akasoma waita nini, professor, PhD, permanent head damage, akasoma akamaliza, kisha akimaliza akirudi kwao akalala akafa. Siku hiyo amaliza arudi kwao, ana furaha, akilala hivi huyo nkufa. Hatuambieni kunkwendaje huko? Kwani haliwezekani? Mimi najua kijana mmoja amesoma mpaka masters, akimaliza toka nje akirudi siku ya pili ankufa. Humu humu tu Mombasa yetu. Akafariki, siku yake imefika, anaondoka. Haya, watu wa future iko wapi? Ndio nawaambia future yetu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi la peponi na kundi la motoni. Sasa hapa ndio patakikana pakubabaishe wewe mzazi, huyu mwanangu atakwenda kwenye kundi gani katika haya mawili? Sasa likikushughulisha hilo, Allah atakutosheleza ili la hapa, ila hapa Allah atakutosheleza. Kwa talib ilm utamwona mara nyingi kuna shayatin al-ins wal-jinn yuwaswisuna alayhi, amtilia wasiwasi tu, halafu itakuwaje, utakwenda wapi? Wajua wewe utakuwa maskini tu. Wajua mara nyingi wanasibisha kutafuta ilmu ya kisheria na umaskini, sio fahamu? Yani utabaki wewe maskini tu. Hawe maliza kusoma kwako, kesho kaa hivi somesha watu. Yani ale kafiri riziki, asipate tabu katika riziki, kafiri. Kisha wewe ulihifadhi Qur'ani, unaisoma dini ya Allah, waisomesha dini ya Allah, wewe upate tabu.
Fama dhannukum bi rabbil alamin, nyinyi mnamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Mnadhanna gani nyinyi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani ampe kafiri riziki, kila anachokihitaji katika dunia Allah amfungulie, ampe kafiri. Tena pengine aishi anachokitaka hiyo akipata katika dunia. Kisha yule aliyehifadhi maneno ya Allah, anahifadhi maneno ya Mtume sallam, anayesoma qala Allahu qala rasuluhu, huyo ndio ataishi maisha magumu kweli kweli, pata taabu yule. Hamjui nyinyi, tuishi kwenye pepo ya ajabu sana, nyinyi hamjui nyinyi. Usimwone ana kitu yule kwa sababu ana raha kweli ndani ya moyo wake. Waulizeni, kuna raha kama kukaa katika vikao kama hivi? Wewe mwenyewe wajua. Sasa hivi ulikaa hapa wasikiaje ukisikiza darsa na nini? Raha nafsia huipati hata ukaketi 5 star hotel. Nakwambia hii raha hii huipati. Inshallah umeingizwa kwenye gari laitwa limbozini, sijui limbozini, sijui vituko gani hivyo. Umeingizwa pale ndani uondoke mbio, sio? Hii raha hii huwezi kuipata. Ndio Hasan al-Basri akasema, law ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluk, law kama wafalme wangejua na watoto wao, ma najidu fi hadhihi al-majalis min ar-raha, ile raha tunaoipata katika vikao vyetu hivi vya ilmu, la jaladuna bisuyuf, kwa wivu wangetupiga kwa mapanga. Sababu huu utulivu wa ajabu haupatikani mahali popote. Allah ndiye anayewapa waja wake. Kwa hiyo hii Qur'an ni mwongozo na ni rahma, kuna baraka nyingi ndani yake na kuna mengi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Yatosheleza kuwa wasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasifu kwa sifa nyingi katika kitabu chake. Nia ilikuwa kusoma mpaka safha inayofuata, lakini naona nimewasongeza sana. Nikisimamia hapa itakuwa ni sawa, sio? Kuna wengine watakwenda kupumzika. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.